Msanga oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie, Msanga tunakuja kujenga kama mambo yale yale ya sehemu zingine, Maneromango, Chole, Mzenga na Msingi. Nimeshatafuta fedha, nimehangaika, nimepata fedha shilingi milioni 400. Lakini mpaka mtu wa Marui na Vikumburu akishindwa kujifungua lazima aende Kisarawe. Na sio hivyo, mpaka mtu wa Dololo, mpaka mtu wa Gwata, mpaka mtu wa Nyani lazima aende wapi? Kisarawe. Tumefanya kazi kubwa ya kuwekeza miundombinu iliyopatikana ya karibu. Ajenda ya kwanza tulitafuta magari ya wagonjwa kusaidia wananchi wetu wa wilaya ya Kisarawe. Tumehangaika, tumepata ambulance tumepeleka Gwata. Tumepata ambulance tumepeleka Mzenga. Tumepata ambulance tumepeleka Masangani. Tumepata ambulance tumepeleka Masaki. Tumepata ambulance tumepeleka Chole, na hapa inapita. Kwa mara ya kwanza tuna ambulance, tumehangaika kwa muda wote, sehemu zingine hakuna fursa kama hii. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa Kisarawe waweze kupata huduma vizuri. Lakini tukaona hiyo haitoshi, lazima tuimarishe, badala ambulance iende, huduma zingine zipatikane vijijini. Haijawahi kutokea.
Tunashukuru kwa uborefu wa Bwana Jafo kutuletea milioni 400. Milioni 400 kutusaidia kutujengea maabara hapo, ili mradi tusende Mango, tuwe karibuni. Tukiumwa uchungu na wengine tumefunga, itabidi tuzae. Tunajua tupo karibuni. Mango karibu, lakini sio mbali sana, lakini kwa umbali umbali. Tunashukuru serikali, mtusaidie zaidi ya hapo, pamoja na hayo majengo, mtusaidie watoto wetu ili wasome vizuri, tusiwe na wasiwasi.
Na kwanza tulikuwa tunapata aibu. Ujue swala la uchungu ni swala kidogo linatia aibu. Kwa hiyo pale mama atupotakiwa kwenda kujifungua, basi kuna taratibu zingine zinachukuliwa, aidha mtu unabebwa kwenye kitanda unapelekwa kujifungua, au unabebwa kwenye pikipiki unapelekwa kujifungua. Umeona? Pengine hujafika kule zahanati, unakaa pembeni unajifungua. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunapata kero ya aibu, kina mama tulikuwa tunatia aibu sana.
Leo kipekee napenda kushukuru serikali kuu, kwa maana serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia pamoja na waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kisarawe, kwa kutuwezesha kupata fedha kwa ajili ya upanuzi wa huduma za afya hasa katika kituo cha afya cha kata ya Msanga. Fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya afya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu huduma zote za msingi zitakuwa zinapatikana katika kituo hiki cha afya, mathalan shughuli za upasuaji, lakini uzazi salama, kwa maana huduma ya mama na mtoto iliyokuwa salama. Wananchi wa kata ya Msanga ni wengi sana na walikuwa wanapata adha kubwa ya kupata huduma hizi maeneo ya mbali. Walikuwa wanalazimika kwenda Maneromango au kwenda kata ya Masaki au kwenda Kisarawe mjini. Kwa wastani wanatembea.